Kaka Friji, kwema?
Kwema, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Leta maneno.
Bwana, tetesi za usajili zimeshika kasi. Mmoja katika peji ya Hans Raphael ameweka wazi kuwa Young Africans wamemalizana na mchezaji Kotima na mwingine anaitwa Kane, lakini katika kusoma comments nimekuta comment yako pale unamwambia Hansi lala, Hansi lala, Hansi anahangaika na usajili.
Aliposti usiku sana bwana na yeye. Watu wameshinda kulala usiku wote ule kalala. Ndio nitafute comment yangu. Hansi usiku wa manane jamani. Watu wamelala, yeye kapost.
Anathibitisha
Ilikuwa masaa nane nane hivi.
Kotima ni mwananchi.
Eh? Sasa katika vitu ambavyo Yanga wamesema wao hawafanyi usajili bado hawajaanza. Lakini habari zipo na watu wanafuatilia. Hizi taarifa zinawafikia watu kwa urahisi kabisa. Yanga wana mpango wa kumpunguza kati ya Depo au Dube, mmoja wao. Wanataka walete mshambuliaji ambaye wanaamini kwamba ni clinical finisher, anafunga kweli magoli.
Na kuna timu inamtaka Dube kule South Africa.
Dube kuna timu inamtaka, lakini Yanga wanapanga wamng'ang'anie Dube. Yanga wanataka wamng'ang'anie Dube, Depo ndo wamwache. Ndo makosa ambayo wanataka kuyafanya. Yaani bora hiyo timu inayomtaka Dube South Africa, Dube aende. Ameshakaa sana kwenye ligi yetu muda mrefu sana. Amekuwa Azam, amekuwa pale Young Africans, lakini hajawahi kufikisha magoli 20. Yeye atacheza 13, 14, basi 16 basi. Kwa hiyo ni mshambuliaji tu wa kawaida, sio mshambuliaji ambaye anaweza kuofa. Ni kweli anaweza kaassist akafunga, lakini sio mshambuliaji typical number 9 ambaye anaweza akafunga magoli. Lakini Depo anafunga, Depo anaweza akacheza kama namba 9 na akawa na uhakika wa kufunga kwa sababu ni clinical finisher. Yule ni mshambuliaji kweli kweli. Lakini Yanga wameona wajiandae mapema na maisha ya labda pengine kati ya Depo au Dube mmoja wapo akiondoka, walau wamepata mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Wameenda hapo Kenya, polisi ya Kenya. Kuna jamaa anaitwa Yves Kotima ambaye yeye ana umri wa miaka 27 by the way. Yule ni mchezaji ambaye amecheza pia timu ya vijana ya Burkina Faso, na timu ya taifa amekuwa akiitwa pia. Na alisajiliwa msimu wa Januari, kafunga zake goli zake 10 pale na ameonekana alikuwa ni mshambuliaji bora. Ameshachukua tuzo za man of the match mara kadhaa pale kwenye ligi ya Kenya. Yeye ndio mshambuliaji hatari kwa sasa, Yves Kotima. So tayari Yanga wameshafanya michakato na kila kitu na kumwandalia mkataba wa miaka 2 ili akakipige pale. Kwa hiyo Kotima huenda akatua pale Young Africans na tukaona pengine mmoja kati ya Dube ama Depu akampisha ili aende kukiwasha pale. So huo ni upande wa eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo bado Yanga wanapambana. Na ukiangalia ni kweli Yanga tangu ameondoka Mayele bado ana struggle katika eneo hilo. Huyu Yves Kotima, kwa sababu unajua pia Yanga waliwahi kuwa na mchezaji pia Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso. Wamekuwa wakiwalipa pia Yacouba Songne kutokea pia Burkinabe Burkina Faso. Kwa hiyo inawezekana pia mchezaji ameshawishika. Kumbuka Yanga wanaenda pale kuvunja mkataba, sio kwamba wanaenda kumnunua mchezaji. Mchezaji yule ana mkataba bado pale. Yanga wanaenda kuvunja pale mkataba, wanabeba mchezaji yule ili aende akaongeze kitu. Of course nimemwangalia height yake, lakini pia ligi ya Kenya tunaitazama, nimemuona huwa anawasha sana moto. Anafunga magoli kwa mashuti ya mbali, lakini pia anaingia kwenye box, mguu wake wa kulia ni power shoot yake ni ya maana sana. Lakini pia hata kucheza winga anaweza kacheza kulia ama kushoto. So ni mshambuliaji mzuri sana. So tusubiri tuone kama ni Dube ama Depu mmoja wapo ataondoka ili aweze kupea naye pale, kwa sababu timu kama Yanga inahitaji kuwa na depth, kwa maana kikosi iwe na squad kubwa, kwamba leo akitokea fulani kaumia, wawe na mchezaji ambaye anaweza akawa na backup nzuri na wakaweza kufanya vizuri pia. So hivi Kotima ndio mchezaji ambaye anazungumzwa kwa sasa, lakini pia upande wa kushoto nataka kumkata Boka. Boka wameona anaruka sana, shughuli hamna pale, anakimbia kweli kweli. Na sasa hivi wanaenda kule zao Ivory Coast, kuna jamaa anaitwa Kone wanaenda kumchukua. Huyu jamaa ni fullback ya kushoto ambaye alikuwa pale ASEC Mimosas, amefanya vizuri sana ligi ya Ivory Coast pale, na wewe unajua Yanga na wachezaji wao wakienda kule Ivory Coast mara zote wamekuwa wakifanya vizuri sana. Yaani kila mchezaji ambaye wanaenda kumchukua Ivory Coast huwa mara zote wanakuwa wanamlipa. Huyu jamaa yeye ana umri wa miaka 23 tu, Samba Kone, ambaye
Tokea Ivory Coast.
By nature ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupanda na kushuka kama vile Okwasi. Unajua Yao Kouassi yule ni fullback wa kulia, alafu huyu ni wa kushoto. Sasa huyu pia ana uwezo wa kupanda na kushuka, anapiga sana cross. Mimi nimemshuhudia kwenye michuano ya CAF, kuna wakati nimemwona ona sana. Ni mchezaji ambaye hajacheza ASEC Mimosas, amecheza Muna FC na pia amepita sehemu moja Paradou ya Algeria. So haya maeneo pengine ambayo amewahi kupita huyu Samba Kone. So tusubiri kuona. Kwa eneo la kushoto pale Zimbwe anaenda kuongezewa mtu, Boka anaenda kupunguzwa pale, anaonekana hatoshi kuwafikisha Yanga katika nchi ya ahadi, nchi ambayo wanataka kwenda.
Pengine Young Africans wanataka kung'ang'ana na Prince Dube, amekuwa akiwapa pengine matokeo, amekuwa ni mchezaji ambaye anaamua matokeo kwenye nyakati ngumu.
Dube ni kweli anaamua, lakini sio yule mchezaji ambaye atakusaidia ile leo utafunga kesho utafunga, hana hiyo consistency. Anaweza akafunga leo akakaa akafunga kesho kutwa asifunge kabisa. Yaani wiki inaweza ikapita ya kwanza ya pili asifunge. Sio yule mshambuliaji anayefunga kila kila mechi. Anaweza tu akawa ana contribute wengine wafunge, contribution yake tunaijua. Atakimbia huku na huku atafunga wengine viungo, sijui kina Max, sijui kina Pacome, lakini sio yule mshambuliaji ambaye ni anastiki katika eneo pale la box la wapinzani. Kwa hiyo huyu Yves Koutiama yeye ana huo uwezo, staili yake ya uchezaji ni kama ya Depu. Depu huwa hapendi kuzurura, ni mshambuliaji ambaye anapenda kuwahangaisha mabeki nje ya 18. So tusubiri kuona, lakini mimi ukiniambia Dube, Dube ameshacheza muda mrefu. Kama kuna ofa wanaipata mahali Yanga wachukue hiyo pesa, kwa sababu ana hizi ups and down nyingi. Mchezaji ana excuse kibao, leo hafungi, kesho atafunga, leo hafungi, kesho atafunga, lakini lazima uwe na mshambuliaji ambaye hata kama hajafunga leo, lakini siku akikupata anakupiga tatu nne, anafunga mwenyewe na mambo kama hayo. Naomba uende bwana.
Hivi Simba management yake wamevunja uteja kiasi gani kwa upande wa Young Africans kwenye swala la kusajili, kwa maana ya kuanzia msimu jana sajili zao zimekuwa za siri sana?
Nani?
Simba.
Simba hajawahi kuficha usajili. Hajawahi kuficha usajili.
Walikuwa wakisema Simba wakimtaka mchezaji fulani Young Africans wanaingilia.
Ni kweli Yanga wanaingilia, lakini sasa hivi Simba wana mizizi. Alafu wewe angalia wachezaji wengi ambao Simba waliwataka afu Yanga wakaingilia, wamefeli Yanga. Sasa mtu kama Celestine Ecua tayari Simba alikuwa anakaribia kumpata. Wakavamia dili, wakabeba. Huyo Ecua leo Yanga ameshindana naye. Simba walienda wakamtaka Lassine Kouma. Wao wakalitaka wakaenda wakalivagaa. Simba walikuwa wanamtaka Musa Balakonte. Wao waka kimbelembele kawapeleka wakaenda wakabeba Balakonte, wamemwacha kwa mkopo. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo ukiona tu wachezaji wengi Simba anawataka hapo Yanga anaenda kuchukua. Hapo hawajafanya uchambuzi yakinifu kabisa, upembuzi kwamba sasa huyu anatufaa sisi, huyu tunaweza tukaenda naye mahali. Wamefeli wote. So Simba wao wako safe. Sababu Yanga ameenda kubeba wale, Simba amechukua Olivier Toure, wamechukua Anicet Oura, wamechukua Libasse Gueye na hata hamna watu waliokuwa wanawajua wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba wanaendelea kimya kimya, lakini tunajua habari zao na wenyewe wanatafuta wachezaji. Mipango yao ni mikubwa sana, wanasuka sana kikosi.
Kwamba Simba bado wana haja na wachezaji.
Yes, eneo la ushambuliaji wanatafuta mshambuliaji ambaye ni kinara mwenye uwezo wa kupachika mabao sana. Wapishi tayari wamekuwa wengi pale. Mfano Yanga wakikosea wakamwacha Depu, Simba wanabeba. Yaani leo tu Yanga wakisema bwana Depu bwana bye bye, Simba anachukua kwa sababu Depu yule ni hatari, yule ni clinical finisher yule. Sasa unakuwa na mtu kama Chama, sijui Loemba, sijui Anicet Oura, sijui Libasse Gueye. Wao wanakuwekea tu pale mipira, wanategemea nini?
Pengine Yanga wanatakiwa kuwa makini zaidi kwenye kusajili, pengine kwenye dirisha kubwa la usajili.
Hapa hawahitaji siasa tena, wala hawahitaji kelele kelele nyingi za mashabiki. Viongozi wale wale ambao walianza kufanya usajili mwanzo wanabidi kurudi kwenye kazi yao. Kama walikuwa wanawapa nafasi makocha, kocha hapaswi kuhusika kwenye usajili. Sababu kocha anaweza kuletea mchezaji lakini yeye mwenyewe akashindwa kudeliver wakamfukuza. So coaches are hired to be fired. Yaani kocha anaajiriwa leo ili afukuzwe. Lakini mchezaji wewe ni mali tu ya timu, una mkataba miaka mitatu minne, hauondoki, labda itokee sijui dharura namna gani. Lakini kocha yeye anaweza kukupa tu dharura, mke wangu anaumwa, nataka niwe karibu na mke wangu, akaondoka zake. So wanapaswa kurudi kwenye ile ile formation yao. Kama watamtumia technical director wao, mkurugenzi wa michezo kama yupo pale, ama pamoja na engineer ambaye mara zote alikuwa anafanya vizuri katika eneo la usajili, wakasajili wachezaji. Wakikurupuka imekula kwao. Simba watanii wala wachekeshi, sasa hivi wanataka makombe, na msimu ujao Simba ameshatoa alama ya hatari kwamba ile total domination ambayo Yanga waliifanya Simba anataka kwenda kuipindua, kui take over. So lazima watulize akili, wasajili wachezaji, wasajili kwa miemko, walete wachezaji ambao wanakuja kucompete. Hata mchezaji ukipata hata kwa bilioni 1 ukapata watatu wa bilioni 3, safi kabisa. Naomba muende bwana.